Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema sekta ya nishati ina uhusiano wa moja kwa moja na maendeleo ya uchumi na maisha ya kila siku ya mwanadamu. Rais Samia amesema ni lazima wanaosimamia sekta hiyo wahakikishe wanatimiza wajibu wao kwa uzalendo mkubwa na wajitahidi kuzingatia kanuni zote za utunzaji wa mitambo na miundombinu inayotoa nishati ili iwe kwenye hali nzuri wakati wote. Rais Samia ametoa maagizo hayo kwa Wizara ya Nishati, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO pamoja na Wakala wa Umeme Vijijini REA wakati wa hafla ya uapisho wa Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. James Matarajio Ikulu ndogo Tunguu. Aidha, Rais Samia ametaka kuwepo na mwendelezo wa utoaji wa taarifa kwa mara kwa mara ndani ya serikali kwa umma iwapo kuna matengenezo au hitilafu ili ijulikane na kuepusha minunguniko yanayosababishwa na kutokuwa na taarifa. Kuhusu gesi, Rais Samia ameitaka wizara hiyo kuhakikisha inatengeneza mpango maalum wa usambazaji wa gesi ili iwe rahisi kualika sekta binafsi iweze kushirikiana nao na hivyo kufikia lengo lililokusudiwa la asilimia 85 ya kaya ziwe zinatumia nishati safi ifikapo mwaka 2031. Pia Rais Samia amesema zipo nchi zinazoonyesha nia ya kufanya kazi na Tanzania katika masuala ya gesi, hivyo ni muhimu kuangalia sheria na miongozo inayoifunga serikali kuhakikisha sekta binafsi na kufanyia marekebisho. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa taarifa nyingine nyingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV.